Madani, nikajua tayari umeshajiandaa twende kwenye kilimo. Si wewe umeamka na kuniambia kwamba sasa tutafute biashara nyingine tuweze kufanya. Nikakwambia kwamba kuna shamba la Mama Amina hapo tunaweza kwenda kulima, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshachukua kibarua robo. Tunaweza kwenda kumalizia nusu ama tukachukua chote. Sasa mbona umevaa nguo zile zile? Unataka kwenda kulima na hizo nguo ulizovaa? Si uvae nguo za kazi sasa tuende kazini.
Kriki, nilikuwa natoa mipango, lakini nilikuwa simaanishi kwamba sasa leo ndo tuweze kwenda huko tukapate kwenda kulima. Hata nguvu yenyewe sina, misuli yenyewe ya kushika jembe bado haijakakamaa vizuri. Sijapata chakula kizito cha kuweza kula. Nilikuwa natoa tu mchango katika familia kwamba kwa sasa, kwa sababu sina kazi yoyote ninayofanya na ninakaa ninachoka, tuweze kujipanga, tuweze kufanya biashara mojawapo ambayo haihitaji sisi uwekezaji wa pesa yoyote, kwa sababu sina pesa. Sikujua kama leo leo tunaenda kulima.
Madani, usinichanganye. Unajua tatizo lako wewe mwanaume ni uvivu, uvivu uliopitiliza. Sasa ulivyokuwa unaniambia unataka kwenda kufanya biashara, ni biashara gani ambayo utakwenda kulima? Hmm? Kwa uvivu uliokuwa nao, nilikuwa nashangaa. Eti wewe Madani leo umeamka eti unataka kwenda kufanya biashara. Kumbe ulikuwa unanipima akili. Unaniona mimi ni mtoto mwenzako. Unataka kula chakula kinatoka wapi? Wewe ndo baba wa familia, kutafuta utafuti, umekaa sehemu moja tu. Eh? Unakaa sehemu moja kama mtu ambaye anataka kuhamishwa.
Kriki, mke wangu, mimi niko pamoja na wewe, lakini kwa leo hiyo itakubidi tu uende. Leo sina nguvu za kuweza kwenda huko shambani kwenda kushika jembe. Kwa kweli kama nilivyokuambia, sina nguvu za kuweza kulima kwa leo, lakini kuanzia wiki ijayo nitakuwa nimeshajikusanya na naweza kwenda kulima. Sio uvivu, lazima mtu ujipange. Huwezi tu kwenda kushika jembe likadunda kama kitenesi, eh? Kriki, mke wangu, hebu nivumilie mimi jamani, nimeshakuwa mtu mzima.
Hebu wakati mwingine usinipotezee muda. Na kama ningekuwa nimemfuata Mama Amina na kumwambia kwamba niongezee kibarua nikidhani kwamba tunakwenda wote kulima, maana yake siningeaibika. Alafu unataka nitoke huko shamba, nimeshateseka vya kutosha, nije nikae nianze kukupikia. Madani, utaingia jikoni na kuweza kujipikia mwenyewe, na hicho chakula utakachopika tunakula sote. Yaani mpenzi, mambo pale ofisini siyaelewi. Bora hata wewe ulioko likizo una amani ya moyo. Mpenzi wangu, hivi unajua baba leo ameniita na kuniambia kwamba eti anachukua jukumu la kuajiri watu. Kwa nini baba ananifanyia hivyo? Maana yake ni nguvu yangu kubwa anaichukua. Anataka kuweza kunicontrol. Ndio maana kakangu alikataa kuweza kufanya kazi na baba, kwa sababu viroja vyote hivi anavijua. Baba ni muda wowote ule anaamua yeye vile anavyotaka. Ina maana elimu yangu aliyonisomesha ana imani nayo.
Pole sana mpenzi wangu, kumbe nimekuja wakati sahihi wa kuja kukuona. Lakini angalau mpenzi wangu wewe hata una kibarua. Ile ni ofisi ya mzazi wako. Lakini mimi sijui hata kesho yangu itakuwaje. Sijui kama nitakubaliwa tena kuweza kuendelea kuweza kufanya kazi pale. Kiukweli nachanganyikiwa, na wakati mwingine najiuliza huyu mzee kweli ataniacha au kachukua hiyo nafasi ya kazi kwa ajili yangu. Unajua tena wale washanichoresha. Sasa mzee wako ananiona namna gani vipi?
Hujui ni kwa namna gani alivyonipatia hiyo taarifa nilivyokasirika. Yaani baba yangu sijui ana shida gani, ameshazeeka. Badala tuachie watu wenye nguvu, wenye maono tuweze kufanya kazi, anataka kuendesha ofisi kizamani kama alivyozoea yeye. Ni kweli ni pesa yake, lakini sisi ni familia, mimi ni mtoto wake. Unafikiri kwamba mimi naweza nikafanya kitu cha kuweza kumwangusha babangu? Sasa hapa mpenzi, sijui kama nitaweza tena kuweza kukupandisha cheo. Unajua nilikuwa nimepangilia mambo yaweze kutulia, alafu niweze kupandisha cheo, lakini sasa hivi nguvu hiyo sina.
Da, yani mpenzi wangu, ng'ombe wa maskini hazai. Sijui nikitoka likizo nikirudi itakuwaje. Na hii likizo yenyewe hata sikupanga kwa sababu sikuwa na pesa. Sasa mpenzi wangu, nilikuwa nimekuja kukuona mara moja nikuombe hata uweze kunisaidia kama 300,000. Najua wewe huwezi kukosa 300,000 bwana, kwa sababu mambo yangu hayajakaa vizuri. Hii likizo nilipelekwa tu, na mimi nilikuwa sijajipanga kuweza kwenda likizo.
Yaani mpenzi, hilo ndo tatizo uliloniambia. Oscar, inabidi utafute na vina vingine vya kuweza kuingiza pesa, kwa sababu kila siku hutokuwa tu unanitegemea mimi niweze kukuongezea pesa chochote kitu. Unatakiwa uwe na akiba, ina maana uwekage akiba. Lakini usijali, nitakutumia, lakini tafadhali inabidi usimame kama mwanaume. Si unajua kuwa na mimi sio kitu kirahisi, na mimi nahitaji matunzo. Sitokuwa nakupatia pesa kila wakati.
Najua unafanya kazi vizuri, lakini nahitaji bidii zaidi. Kitengo chenu ni kama kimedorora kidogo na projekti zimeweza kupungua. Nataka kujua tatizo ni nini, na je, Ramlitha iko wapi? Kwa sababu niliwaita hapa pamoja naye.
Nashukuru sana bosi kwa kuweza kutambua mchango wetu katika hii kampuni. Naam, Ramlitha anaumwa na kwa bahati mbaya ameweza kuchukua sick sheet na kwenda nyumbani, hatakuweza kuendelea na kazi. Sijui alikuwa na shida gani, kwa sababu mimi nimemkuta analia.
Ina maana Ramlitha ameondoka na kwenda nyumbani. Kwa yale maneno madogo tu ambayo nimeongea naye, ameamua kuondoka kwa kiburi na kwenda nyumbani. Come on. Huyu msichana ananijua mimi vizuri. Nimempatia kazi katika kampuni yangu baada ya kuweza kumfanya kama binti yangu. Amesahau, eh? Anafikiri kwamba mimi na yeye tuna share damu. Sasa atakapofika hapa kesho, mwambie aje ofisini kwangu kwa sababu ananichezea.
Samahani bosi, sijui ni nini kilichotokea, lakini kiukweli nahisi kuna kitu kinamsumbua Ramlitha. Tafadhali bosi, ingekuwa ni vizuri kwa sababu wewe unamfahamu vizuri, ukakaa naye chini na kuweza kuzungumza naye. Ramlitha ni mfanyakazi mzuri sana, anajituma, anafanya kazi na anaelewa kila anachokifanya. Hatuwezi kumpoteza katika wakati kama huu.
Kijana, Ramlitha ni nani katika hii kampuni? Unataka kuniambia Ramlitha ni mkubwa kuliko mimi mwenye kampuni? Kijana, umekuja hapa kwa masuala yako binafsi. Usije ukanieleza masuala ya mtu mwingine, na nimewaita kwa sababu kampuni inategemea kitengo cha project na project zimeenda chini, and then unakuja kuniambia masuala ya ujinga, unakuja kunipangia nini cha kufanya. Asipotezwe ni nani? Hawezi kufanya kazi, sioni kazi yake anayofanya, useless. Amekaa tu hapa, anapokea mshahara wa bure na anaenda nyumbani muda na wakati wote anaotaka, husingizia anauma, alafu unaniambia nini?
Mzee wangu, tafadhali naomba nije niongee na wewe kuhusiana na masuala ya project wakati mwingine. Naona huu sio muda sahihi. Kwa sababu
It is better, lakini utakaporejea hapo kwa wakati mwingine, uje na majibu ninayoyataka. Uniambie kwa mwezi huu mmefanya project ngapi, ngapi zenye faida, ngapi ambazo ziko kwenye progress. Nataka kujua kila kitu, na kila mtu atanieleza kazi gani ambayo huwa anaifanya hapa ofisini. Hamwezi kula mshahara wangu tu hivyo hivyo.
Ah, bi mkubwa, mbona mfanyakazi ambaye nilisikia kwamba anaondoka bado yupo? Kuna nini mamangu? Manake sio kawaida yako wewe kuweza kumvumilia mtu. Sasa mamangu, umeokoka au mashetani wazuri wamepanda kichwani kwako? Manake nashindwa kuelewa, na umekaa ndani muda wote huu. Hebu niambie nini kinaendelea? Manake nimeambiwa sikupatiagi msaada. Nimekuja kuangalia usije ukakuta umenyongwa bure.
Naona unatafuta mtu wa kuweza kupambana naye. Sasa Jose, mimi sina huo muda wa kuweza kupambana na wewe, na unaniuliza kama nani? Wewe unahusika na masuala ya jikoni. Kuna hata siku moja nimekushirikisha katika masuala ya mfanyakazi? Umekuwa hapa kila wakati ukiwa unanikejeli. Nimenyongwa na nani? Eh? Nimenyongwa na nani? Jose, kama utashindwa kuweza kujisimamia na kuwa mwanaume katika hii nyumba, kuweza kufuata mambo ya msingi, ukaanza kufuata mambo ya kipumbavu, mimi na wewe tutakuwa tunagombana kila siku.
Lakini mama, kwani mimi makosa yangu ni nini? Nimekuja kwa upendo kabisa kuweza kuja kukuuliza, kwa sababu wewe mama ndo nimekukuta unalalamika tena, uko unataka kabisa mimi niweze kumuondoa huyu msichana wa kazi, lakini sasa hivi nashangaa tena namkuta kwenye nyumba, wakati nilipishana na Helen amekuja kumchukua. Sasa ndo maana nauliza nini kimetokea, eh? Au unga umezidi maji mamangu? Manake naona safari hii umeleta kimulimuli kimulimuli, au ukioni mama?
Niache nikae na shida zangu Jose, niache nikae na shida zangu. Hujawahi kujali hata siku moja. Leo utajali kama nani? Utajali kama nani wakati unitambui kama mama yako? Mama yako anapoongea kitu huwa unamfuatilia na kuweza kusikiliza kile anachokwambia, kukinga sikio na kuweza kusikiliza, lakini hujawahi kunisikiliza. Unaniuliza kuhusiana na mfanyakazi. Nenda basi kamuondoe wewe, kwa sababu wewe si ndio una maguvu. Tuone kama utaweza kumuondoa. Siniletee ujinga hapa tena, niache mimi nikae nipumzike. Sitaki kelele na mtu, wala sitaki kupiga kelele. Ndio maana nimekaa nimejipumzikia, nimetulia kimya, sijasumbua mtu yoyote. Ah, mgeni, habari yako mgeni? Mi naitwa Kibwaya, mfanyakazi mpya katika jumba hili la kifahari. Wewe unaitwa nani mwenzangu, na umekuja kufanya nini? Kwa sababu kwenye nyumba hii usishangae mgeni, ni maswali ambayo tumeambiwa tuulize watu. Mwishowe nisije nikaingiza vibaka ndani mure.
Naonekana kama kibaka kweli? Au umeamua tu kuongea?
Nimekuja hapa, mama mwenye nyumba hii ananifahamu. Naitwa Anita. Nimekuja kumfuata mwanae Jose. Nadhani Jose anajua ujio wangu. Na kama wewe ni mfanyakazi, maana yake ni kwamba atakuwa amekupatia taarifa. Na kwa kweli sina muda wa kupoteza hapa. Nataka niweze kuzungumza na Jose na kuweza kuondoka. Hicho ndo ninachokitaka. Kwa hiyo niambie kama ameshafika au hajafika, ili kama hajafika niweze kumpigia simu nijue yuko wapi.
Au wewe ndo mwali jamani? Wewe ndo mpenzi wa mtoto wa bosi? Lakini mtoto wa bosi mbona anasugua makalio kila wakati yuko hapa nyumbani? Ana kazi kweli yule? Maanake naonaga babake na dadake ndo wametoka, wameenda kazini tena. Yeye yuko kama tetere. Mara hapa kibwengo na mamake kugombana. Wewe unadhani dada kweli wewe ulivyokuwa mrembo wewe, urembo uliokuwa nao kweli yule kaka anaweza kweli kukuhudumia? Au ndo anachukua mali za babake? Samahani lakini maswali kichwani mwangu.
Mami, ingekuwa ni vizuri ukanijibu swali langu. Hayo unayoyaongea yawezekana akawa sahihi, lakini sio mtu sahihi ambaye unampatia taarifa. Mimi sio mtu mjinga na mimi sio mpenzi wa huyo mtoto wa bosi wako. Tafadhali, nina kikao naye. Naomba umwambie Anita yuko hapa, kama yupo niweze kuzungumza naye kwa sababu ni faragha. Na tafadhali naomba umwambie mama yake asisikie.
Mambo ya siri tena, siri sirini. Unataka uongee naye kisiri? Sasa utafanyaje mrembo? Sasa hivi yuko na mama yake huko wanaongea. Nimekwambia tetere yule kagangana na mama yake. Ana mtoto wa mama yule. Hata kusumbua wewe, unaonekana mrembo mbona? Lakini usijali. Sije ukaniona mimi nina wivu. Hata mchumba simjui. Mimi mwenyewe yani hapa hata sijui wa kiume wa kike bado sijaelewa. Mpaka siku nitakapopata mwanaume nikaolewa nikapata mtoto ndo nitajua ah, kumbe wa kike. Lakini sasa hivi jinsia kama imepotea. Haya, itakubidi uwe mvumilivu, karibu ndani uje umsubiri.
Naona umeamka mwenyewe. Umekuja kuniangalia kama uliniua. Nimeamka na uwezi kuniua mimi. Yaani unakuja kupigana na mimi siku wa manane, takuvunja hiyo shingo. Sasa nimeweka nguo zangu pale kitandani. Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye mimi nilikuoa na kukuleta hapa nyumbani kwangu. Utakwenda kuninyoshea zile nguo kama mwanamke ambaye nimekuoa. Kwa sababu nilipokutoa kwenu ulisema unakuja kunihudumia mimi, sio kwenda kulima, si kuoa trekta au kobota la watu.
Nadhani una mashetani. Nakwambia wewe Pembe, una mashetani tena mashetani ya babu na babu zako. Mimi nikakunyoshee mimi? Nikakunyoshee nguo? Kwa kazi gani unayoifanya Pembe? Kwa kazi gani unayoifanya? Nisiwe kobota nisilime. Ni kitu gani unachokileta huku nyumbani? Hakuna chochote unachokileta. Unanisaidia na kitu gani? Sasa kwa taarifa yako, wakati mwingine ukijaribu kunyanyua huo mkono wako na kunipiga, nitairengeta iko kichwa chako.
Wakati watu walikuwa wanatafuta wanawake ambao watawahudumia, watawajali na kuweza kuwatumikia kama wanawake ambao wanawajali waume zao. Mimi nilitafuta kitu gani? Nilikufanyia tu msaada wewe. Kwanza ni mwanaume gani ambaye angetaka kuwa na wewe? Hebu angalia, uko kama komando kipenzi, muda wote umekaa umejipanga kuweza kupigana. Wewe ni mwanamke wa namna gani? Wewe ni mtu gani wewe? Nenda, nitanyosha mwenyewe.
Sio kunyosha mwenyewe tu. Tena nikwambie, sasa hivi ukiwa unatoka, tafuta funguo uwe unaenda nao, kwa sababu usije ukanipigia mimi kelele, unagonga mlango go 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 go, nije nikufungulie. Hukuweka mlinzi wako hapa. Mimi sio mlinzi wako, na inabidi ujiheshimu. Eti ulinionea huruma. Mimi ndo niliona huruma kwenda kubeba limwanaume lichoyo kama nini. Unashindwa hata kuweza kula na familia yako kidogo ulichopata. Ukiumwa wewe utaenda kwa hao ambao unawasaidiaga huko baa. Nimempigia tena mamangu, ameniambia hakuna tatizo na amefanya kazi zake vizuri tu. Sema kwenye swala la upishi ndo ajui kupika. Mama amekubali kuweza kumfundisha, kwa hiyo ondoa mashaka. Labda anaweza kuwa msichana wa kazi nzuri. Si unajua kijijini hawajui kupika, hawali vyakula vizuri kama tunavyokula mjini, hajui maisha ya kitajiri. Mama atamfundisha namna gani ya kuweza kutupikia. Kwa hiyo usijali kuhusiana na hilo, hakuna changamoto mpaka sasa hivi.
Ashukuriwe Mungu, maanake niko nimekaa hapa na wasiwasi. Najiuliza ni nini kitakachotokea jamani. Ni maswala gani haya? Na kwa nini nimemleta huyo mtu kwa matajiri akaanza kuwasumbua?
Lakini kama unasema kwamba mambo yanaenda vizuri, hapa naweza hata kufanya kazi. Alafu kuna kitu nimekiona ambacho sio cha kawaida. Wakati naingia hapa ofisini, Nanisi amechukua sick sheet ameondoka zake. Ramlitha alikuwa analia, sijui ni nini kimetokea.
Hajalia, atalia sawasawa. Nadhani mzee amemcharukia. Yaani babangu kawa kama kapandwa na kichaa. Hakuna mtu mzuri kwake. Hapa penyewe nimetoka huko, nimekuta tena anaongea na Madonna. Yaani kila mtu anapewa cha kwake, anawekwa kwenye nafasi yake. Usishangae hata wewe ukaitwa. Manake yule mzee ni kama amechanganyikiwa. Yaani kila mtu anampa vidonge vyake. Mimi mwenyewe nimepokea vya kwangu, lakini hata viniumizi. Mimi ni mtoto wake, hawezi kunifanya chochote.
He, kama kina Ramlitha wachipakazi wanapitia changamoto za kulia namna hiyo, kweli sisi tutapona. Bosi, ni nini kwani kimemkuta bosi? Au ni yule mwanamke ambaye nilikuambia amekuja kama mshirikina, amekuja kupandikiza mbegu ya chuki kwa bosi? Maana jamani, ani mambo gani sasa? Akiniita mimi na kunisema sintaanguka. Jinsi ambavyo babako akitoa sauti mimi ninavyotetemeka. Mungu mimi anipitie mbali jamani.
Ndo ufanye kazi tena, maana usipofanya kazi kitakukuta kitu. Wenzako wanalia na kuchanganyikiwa. Yaani huku kila mtu kichwa kitamuuma. Huko kunakoelekea babangu amejipanga tena, amejipanga kweli. Mapanga kayanyanyua yako juu. Kuna shida gani ambayo imetokea Ramlitha? Mbona unaonekana uko hivyo? Na sio kawaida eti nakwambia tukutane nyumbani, unaniambia kwamba tuje tukutane hapa restaurant. Kuna nini? Huko kazini mmeshavurugana tena?
Sikutaka Maria aweze kutusikia kile tunachoongea. Si unajua pale nyumbani sasa hivi hatuwezi kuongea kila kitu kwa sababu yake. Huwezi kujua una leo na kesho, hatuwezi kumwamini binadamu. Lakini baba amebadilika. Yaani amebadilika kiasi kwamba sijui nikwambiaje shangazi. Ameniita ofisini kwake na kunigombeza. Na yote ni kwa sababu anataka taarifa zako. Na mimi siwezi kumpatia taarifa zako. Siwezi kukuchunguza shangazi. Hiyo kesi ni ya wanandugu. Mnabidi nyinyi mkae muweze kumalizana na mimi sio niingie katikati yenu.
Isaac, yaani anatapatapa kuliko maelezo. Pole Ramlitha, najua nimekusababishia matatizo, lakini hiki kipindi kitaisha. Unajua ni nini? Nikishachukua share zangu katika ile kampuni na katika kila kitu alichokuwa nacho, na wewe utakuwa ni miongoni mwa wamiliki, kwa sababu nimekupitisha katika matatizo. Siwezi kukuacha. Najua kwa sasa itabidi tu univumilie, kwa sababu ni lazima aweze kunipatia. Nilimvumilia nikajidai mjinga, lakini hakunielewa.
Naona hata kibarua changu mimi kitakuwepo kiko hatarini. Nimeshindwa kuendelea kuweza kukaa pale kazini. Ni kwa sababu ya yale maneno aliyoniambia. Na ameniambia iwapo nisipompa taarifa ambazo anazozitaka, basi nichague kuweza kufukuzwa kazi au kubaki pale. Na mimi kwa sababu siwezi kumpatia hizo taarifa, najua kabisa tayari nishafukuzwa. Kwa hiyo sina haja ya kuweza kujitolea sana na kuweza kufanya kazi ambayo najua mwisho wa siku haina faida. Nimepanga kuweza kuresign.
Ramlitha, kuresign tena? Alafu tutaishije? Unajua sasa hivi tuko pale nyumbani watatu na wawili hatuna kazi. Sasa na wewe ukikosa kazi tutaishije? Kwa nini usijishikilie katika hizi siku chache mpaka niweze kupata mali zangu? Unaonaje katika hilo? Kwa sababu sasa tukikosa kazi wote itakuwa ni kitu ambacho yani tutashindwa kusaidiana.
Nashindwa kuvumilia jinsi baba anavyoongea na mimi. Najiona kama vile ni mtu ambaye mwenye mikosi. Kama hata wazazi wangu walishindwa kuweza kuniweka, wakanitupa, akaweza kunisaidia. Wakati wote nilimwamini, angalau imani yangu ilikuwa kwake. Sikujua kama mambo haya yatakuja kutokea au hali hii itakuja kunikuta. Najisikia uchungu na ni mtu nampenda. Siko tayari kabisa kuweza kumuumiza yeye wala kukuumiza wewe wala kumuumiza yeyote katika familia. Ni bora nikae mbali, ni bora niteseke, najua tutaishi.
Nakuelewa Ramlitha, lakini hebu breathe out and breathe in, alafu ufikirie vizuri. Sawa, mimi sitokulazimisha kwa sababu wewe ndo unayejua moto uliopo. Ni kweli unavyosema tutapata njia nyingine, lakini hebu fikiria kwanza, usitumie hasira. Okay mama, mimi niko pamoja na wewe, siwezi kukuacha.
Jose, I hope haya tutakayoongea hautomwambia mama yako.
Nimekuja kwa sababu nataka tuweze kumaliza ule mzozo. Nimechoka. Nimechoka kila siku kupigiwa kelele.
Unadhani mimi naweza kumwambia mamangu vitu ambavyo tunaongea? Siwezi kumwambia. Anita, niambie ni kitu gani ambacho unachokitaka kutoka kwangu? Kwa sababu simu yako tu imenitia mashaka wakati najua hauna mpango wote na mimi. Na tumeshaliweka sawa ile. Mimi na wewe mahusiano hayawezi kuwezekana kabisa.
Nalielewa hilo na naliheshimu kwa sababu mimi ndio niliyetaka iwe hivyo. Na ninachotaka ni kitu kimoja tu, unipe mpango wako. Tutawezaje kufanya kitu hiki ili kuweza kuwafanya wazazi wetu waweze kusahau hili? Kwa sababu mamangu amekuwa ni kero sana kwangu. Ninapopita huku, ninapotoka huku, yani lazima aweze kutaja kuolewa na wewe. Na mimi unajua, nilishakwambia na wewe unajua, hatuwezi na haiwezi kuwezekana. Sasa mpango hapa ni upi?
Hata huku mbinja ndo hizo hizo. Kelele zinazopigwa kila siku ni kuhusiana na kuoana. Utasema kwenye cheti cha ndoa kuna mgawanyiko wa pesa, lakini hamna chochote kinachoweza kufanyika kazi. Kwanza wewe mamangu utamweza? Ana kisirani kuliko maelezo. Mimi mwenyewe mtoto wake simwezi, wewe utamweza? Si utakuja hapa usinyae mashavu? Na hapa anatafuta mfanyakazi, sio mtu wa mimi kuoa. Huyo atakuwa ni mfanyakazi wake, kwa sababu sina pesa kwa sasa hivi kusema kwamba nitakwenda kupanga. Huyo mwanamke atakuwa hapa. Kama anavurugana na wafanyakazi, unafikiri ataacha kuvurugana na mwanamke wangu? Tavurugana naye. Sasa sikiliza nikwambie Anita, mpango ni kuandaa harusi.
Kuandaa harusi? Unamaanisha tena tuoane wakati mimi nimekuambia siwezi kuoana na wewe?
Wewe niamini katika hili, mbona unaogopa? Wewe nenda kanunue gauni ya bi harusi na mimi ninunue suti ya bwana harusi. Tuandae harusi, kwani shida iko wapi? Wewe kwenye masuala ya kuoana kutokuoana, wewe niachie mimi. Huo mpango nitakupa baadaye, lakini wewe kama unakubaliana na mimi na unaniamini, fanya hicho nilichokuambia. Mambo yatakuwa mwecheche, yaani kila kitu kitakaa katika mkao. Niamini mimi ndo Jose Maplani, alafu mimi nitakuonyesha namna ambavyo njia inakwenda. Lakini harusi tutakapoipanga na makubaliano ambayo tumeweka miezi 6 mbele.
Lakini unanitisha. Mimi nitaandaje harusi wakati unajua kabisa eh? Jose, tafadhali usije ukaniingiza mpango ambao utakuja kututumbukiza sisi tukaweza kuoana. Mimi nina mpenzi wangu, ninampenda sana.
Mi mwenyewe nina wapenzi wangu na ninawapenda sana, manake sio mpenzi, ni wapenzi. We usiwe na mashaka na mimi, sina muda wa kuweza kukuoa wewe. Wewe unajua mimi na wewe hatuendani. Wewe vizungu vingi, mi viswahili vingi. Tunaweza kuendana kweli hapo? Hakuna. Wewe nenda kaandae gauni ya harusi, halafu mingo nyingine niachie mimi. Nitazisambaratisha hizo karata mpaka wenyewe utaelewa.
Nataka funguo nikapate kuzichukua zile document kwa sababu kesho nakutana na wanasheria ili tuweze kujadili swala hili ambalo Sheryl amenishtaki nalo.
Funguo ziko kabatini, Baba Josephat. Lakini pia huyu mdogo wako bado hata aibu haijamshika. Nilidhani labda baada ya muda angeweza kuachana na hii kesi, kwa sababu vile ambavyo ulivyomlea na kumweka karibu, amesahau kabisa. Yaani anataka muweze kwenda kusumbuana mahakamani wakati anajua kabisa atashindwa kesi hii.
Ninachotaka ni kuweza kumfundisha adabu na kumwambia kuna mkubwa ambaye anaweza kuzidiwa na mdogo. Mimi nilitangulia kuliona jua kabla yake, kwa hiyo hawezi kunifundisha namna gani ya mimi kuweza kuishi hapa duniani. Mimi mtu ambaye nimembeba kama mtoto hawezi kuja kuniendesha katika hii dunia. I will make sure hatokaa arudie tena upuzi wa namna hii hata siku moja.
Huwa unasema hivyo, lakini mwishowe utekelezi. Waga unaacha tu, wenyewe wanaamua kufanya vile wanavyoamua kufanya, kwa sababu wanajiona wao wanaweza kufanya vile wanavyotaka. Lakini mimi sitoweza kuvumilia huo upuuzi. Mtu umemlea halafu anakuja kukusumbua. Hizo pesa ambazo tunaenda kutumia kuanza kuwalipa hao wanasheria, tungefanya vitu vingine.
Unajua tatizo Mama Jose, umezoea kuniona kama mtu ambaye asiyekuwa na maamuzi, lakini wacha nikwambie, this time mimi ni mtu ambaye sijaribiwi. Nikianza na Ramlitha ambaye amemkusanya huyo Sheryl na kumweka nyumbani kwake, yaani wameandaa moto wa kuweza kuniteketeza mimi bila kujua mimi ni mkubwa wao.
Na mimi ndiye msaada wao. Hii nini sasa?